Tuangazie jeshi la ulinzi wa Israel au Israel Defense Force IDF. Jeshi la ulinzi wa Israel ni jeshi la nchi ya Israel lililoanzishwa mnamo mwaka 1948 mara tu baada ya kuundwa kwa taifa la Kiyahudi la Israel. Tangu kuanzishwa kwake, jeshi la Israel limeingia kwenye orodha ya majeshi bora duniani ikiwa imepigana katika vita kubwa tano. Pamoja na udogo wa IDF kulinganisha na majeshi ya mataifa mengine, imeweza kuendelea kuwa bora kutokana na kutumia silaha za kisasa na za kiintelijensia. Majukumu ya jeshi hili yanatajwa kuwa ni kulinda uhuru na mipaka ya Israel kwenye matishio ya mashambulizi toka makundi na nchi zilizopakana na Israel, kuzuia maadui wanaotishia usalama wa ndani na kupambana na ugaidi. Jukumu lingine ni kuhakikisha utulivu kwenye maeneo ya ukanda wa Gaza na West Bank kwa kushirikiana na mamlaka za Palestina. Sheria inamtaka kila raia ambaye ametimiza umri wa miaka 18 ndani ya Israel kupita kwenye mafunzo ya kijeshi na kutumika kwa miezi isiyopungua 24, ambapo wanaume hutakiwa kuwa jeshini kwa miaka 3 na wanawake kwa muda wa miezi 21. Mara baada ya kukamilisha mafunzo, kila mhitimu hupangiwa kwenye kikosi kimojawapo ndani ya Israel na kuhesabika kama mwanajeshi wa akiba. Hivyo huweza kuitwa muda wowote nchi itakapokuwa vitani. Kutokana na udogo wa ardhi ya Israel, jeshi lake hutakiwa pale linaposhambuliwa kuhakikisha linazuia maafa kutokea ndani ya mipaka yake na mara moja kuhamishia mapambano hayo kwenye ardhi ya adui yake. Mfano ikiwa ni namna inavyojibu mashambulizi kutoka kwa makundi kama vile Hezbollah yanaporusha roketi kuelekea Israel, hupelekea nchi hizo kujikuta zikishambuliwa na ndege za kivita za Israel. Kiongozi mkuu wa jeshi la Israel ni Luteni Jenerali ambaye anakuwa chini ya waziri wa ulinzi. Kiongozi huyo huchaguliwa na serikali baada ya mapendekezo ya waziri mkuu na waziri wa ulinzi, na hufanya kazi kwa miaka 3 ambayo huweza kuongezwa kwa awamu tofauti. Jeshi la Israel limegawanyika katika matawi matatu. Tawi la kwanza ni jeshi la nchi kavu, la pili ni jeshi la anga na la tatu ni jeshi la wanamaji. Na tuanze na jeshi la nchi kavu. Jeshi la nchi kavu au Israel Ground Force lina jumla ya askari 126,000 wanaofanya kazi moja kwa moja na wengine 400,000 ambao ni wa akiba. Limegawanyika katika kamandi tano, yaani kamandi ya awali, kamandi ya vifaru, kamandi ya mizinga, kamandi ya uhandisi na kamandi ya ujasusi. Hutumia silaha au teknolojia zilizozalishwa ndani ya Israel kama vifaru aina ya Merkava na Atzati. Pia mfumo wa kujilinda na makombora wa Iron Dome. Jeshi la nchi kavu hutumia silaha na mifumo ya kompyuta iliyozalishwa ndani na nje ya Israel. Bunduki zinazotumika kwa vikosi vyake ni kama M4, A1 na M16. Pia bunduki zinazotumiwa na wadunguaji, yaani sniper, ni aina ya SR25 na M24 ya SWS. Vikosi vyake hutumia vifaru vya kijeshi vilivyotengenezwa na Israel aina ya Merkava. Jeshi hili linatumia silaha ambazo huweza kuendeshwa na mtu aliye nje ya uwanja wa mapambano kama machine gun na mabomu ya kulipua vifaru ambazo zimefungwa katika maeneo ya mipaka yake bila kuhitaji uwezo wa wanajeshi wake. Lina magreda yanayotumika kwenye uwanja wa kivita katika kubomoa miundombinu ya adui kama Caterpillar D9, Bulldozer na IDF Puma Combat Vehicle. Jeshi la Israel limepambana katika jumla ya vita na operesheni 15 mpaka sasa dhidi ya nchi za Kiarabu, ikiwemo ile vita ya Suez, vita ya siku sita iliyojulikana kwa jina la Six Day War, vita ya Yom Kippur, vita ya Lebanon, vita ya Intifada na nyingine. Tuliangalie jeshi la anga. Jeshi la anga la Israel lina jumla ya askari 34,000 wanaofanya kazi moja kwa moja na wengine 55,000 ambao ni askari wa akiba, likiwa na jumla ya ndege 684. Asilimia kubwa ya ndege zake zimetengenezwa nchini Marekani kama vile A4 Skyhawk, F4 Phantom, F-15 Eagle na F-16 Fighting Falcon. Israel pia inatengeneza ndege zake za kijeshi aina ya IAI Nesher na IAI Kfir. Jeshi la anga la Israel limekuwa kiungo muhimu sana kwa ulinzi wa nchi hiyo katika kuhakikisha linashambulia silaha na miundombinu ya adui katika nchi husika. Mfano ikiwa ni mwaka 1967 katika vita ya pili baina ya Israel na Misri, ambapo liliweza kushambulia jeshi la anga la Misri katika shambulizi lililoitwa Operation Focus na kuharibu ndege karibu zote, na hivyo kuzuia shambulio ambalo lilipangwa kufanywa na Misri dhidi yake. Mwaka 1973 pia lilishambulia vikosi vya anga vya nchi ya Syria na Lebanoni, ikiwa ni baada ya mashambulizi ya kujitoa mhanga kufanyika ndani ya Israel. Jeshi la anga la Israel pia limewahi kufanya operesheni ndani ya Afrika mnamo mwaka 1991 iliyopewa jina la Operesheni Solomoni, iliyofanyika nchini Ethiopia kwa kuwahamisha Wayahudi wenye asili ya Ethiopia kuwarudisha Israel, ambapo jumla ya ndege 35 za kijeshi zilitumika kuwahamisha jumla ya raia 14,325 ndani ya masaa 36. Limefanya pia operesheni kubwa za kijeshi dhidi ya mataifa ya Kiarabu ambayo ni jirani zake mwaka 1993, 1996, 2006 na pia mwaka huu ambapo linaendelea kuishambulia Gaza kufuatia mashambulizi yaliyofanywa na Hamas. Na kwa upande wa jeshi la wanamaji la Israel lina jumla ya askari 9500 wanaofanya kazi moja kwa moja na askari 10,000 wa akiba. Lina manowari 5, meli za kivita 7, boti za ulinzi wa pwani 75 na meli 2 zinazobeba ndege za kivita. Wakati wa vita, vikosi vya wanamaji hufanya kazi ya kuhakikisha pwani yake yenye urefu wa kilomita 190 iliyopo bahari ya Mediterranean inalindwa. Mnamo mwaka 1973 itakumbukwa namna jeshi la maji la Israel lilivyozamisha meli 5 za kivita za Syria bila kupoteza hata meli moja. Israel inashirikiana nchi za Marekani, Uingereza na Ujerumani katika kuboresha jeshi lake la maji kupitia mikataba ya kuhusiana meli na manowari, pia kubadilishana ujuzi. Na hili ndilo jeshi la Israel ambalo tangu kuanzishwa kwake limegeuka kuwa mwiba mkali kwa nchi zinazoizunguka, hasa zile zenye msimamo wa kutaka kuundwa dola ya Palestina, ambapo karibu zote kwa nyakati tofauti zimejikuta kwa namna moja ama nyingine zikiingia kwenye mgogoro nayo. Mimi msimuliaji wako ni Caloriny Francis.